Kwa kweli ninaomba sana mniombee na mimi dua, binti yenu, kijana wenu, nina ndoto. Mimi sasa hivi ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Singida wa vijana. Ninawaheshimu mno, sijawaita waganga wa kienyeji hapa kuja kusema hiki ninachokisema. Nimewaita viongozi wa dini. Kwa sababu ninaheshimu, ninamjua Mungu, ninamuogopa Mungu na ninamwamini Mungu sana, na nyinyi mnamtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa mbele yenu hapa, kwa heshima kubwa nilionayo, naomba niwatangazie kwamba mwaka huu wa uchaguzi 2025 mimi Nusrat Hanje nitagombea ubunge jimbo la Singida Mashariki. Nimeona niwaambie nyinyi, sijamwambia mtu yoyote kokote, hakuna kitu nilichokiongea hapa mtakikuta sehemu yoyote, kwa sababu nyinyi ni viongozi wa dini. Najua safari hiyo sio safari nyepesi. Jimbo hili hajawahi kutokea mgombea, sio mbunge aliyeshinda, mgombea mwanamke. Kwa hiyo mimi siji kujaribu, sijaja kujaribu, sijaja kuweka jina. Niko very serious na kuja kugombea hili jimbo. Na kwa sababu nyinyi ni viongozi wa dini, nitaomba leo baada ya mimi kuzungumza hapa, basi mniwekee mikono, mnipe baraka, kwa sababu mamlaka zote kwenye ulimwengu zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na nyinyi ni viongozi wa dini, nitaomba mniwekee mikono. Na kama kuna changamoto yoyote kwangu mimi binafsi katika dua zote mtakazoomba kwamba sitatosha kwenye nafasi hiyo, sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa mamlaka. Na mimi ninaamini Mungu, hata nitumie gharama kiasi gani, hata nitumie nguvu zote kiasi gani, hata nishawishi kiasi gani, Mungu ameona sifai kuongoza hili jimbo, sitapata. Mungu kaona ninaweza kuwasaidia watu wa jimbo la Singida Mashariki, nitapata. Kwa dua zenu ambazo na maombi ambayo nyinyi mtaniombea. Na pia ambayo mtamuombea rais wetu, na ambao tutaombea amani katika wilaya yetu, na mambo mengine yote unaruhusiwa kuzungumza. Kama unaona kuna changamoto, kuna ajali hapa zinatokea, unaweza kusema, kwa sababu wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeomba niwaambie nyinyi viongozi wa dini, na ikiwa Mwenyezi Mungu ametubariki basi tunayotamani hiyo ndio njozi yangu. Na mimi si peke yangu, nilifikiri sio tu jambo la ndoto yangu mimi au njozi yangu mimi kama ilivyoandikwa, lakini mimi nafikiri mtapata mbunge ambaye kwa mara ya kwanza mtafurahia kuwa na mbunge. Waliosoma nitatumia kwa sababu wote kitabu tunachotumia, yani Mungu tunayemwabudu sisi wote hapa ni mmoja. Kuna vitu tu hapo vilitokea ambavyo sinafikiri sio muda wake kuvizungumza. Na kwa sababu wote tunamjua Mungu na tumesoma katika vitabu, tunafahamu kuna mtume au kuna mtumishi wa Mungu mmoja alishawahi kutokea huko kabla yetu akiitwa Yusufu. Yusufu alipita katika mapito ambayo hayana tofauti sana na mapito niliyopitia mimi Nusrat. Na ndio maana nasema hivi, kama kuna mtu haamini Mungu, aje nimsimulie historia yangu mimi ya maisha yangu. Mungu alimpitisha Yusufu katika mapito mpaka ya kwenda gerezani, na mimi nimepita alipopita yeye. Kila mtu anafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Na hii wilaya Ikungi na jimbo hili ni kanda maalum ambao kwa kweli tunahitaji na sisi kuwa na amani, kwa sababu sisi, mimi wazee wangu wote wako hapa, familia yangu wote, ndugu zangu wengi wako hapa, na nyinyi ndugu zenu wengi wako hapa. Kwani sisi tunataka tuhame baada ya uchaguzi? Tunataka tuhame tunapokaa? Hatutaki tuhame. Na kwa mara ya kwanza nchi inaenda kuwa na mgombea wa nafasi kubwa ya urais ambaye ni mwanamke. Na mimi nimeona nifanye ubinafsi kidogo, tumuombee huyu mama. Mungu atusaidie. Kwa sababu sijapanga kutajirika katika ubunge wa miaka 5. Kwa hiyo nitagawana na nyie kadri ambavyo itanifaa. Kwa sababu nyinyi watumishi wa Mungu, najua mna mahitaji mengi yenu mengi. Na kwa umri wangu mimi, nimeanza mwanzo kuamkia hapa. Kwa umri wangu mimi sitatamani kuwadanganya viongozi wa dini wamekaa hapa leo wala kesho. Sitatamani kuwa muongo mkaniambia vitu nikasema nifanye afu sitafanya. Sitatamani hicho kitu, kwa sababu bado kwa umri wangu na nafasi zaidi ya kuendelea kutumikia nchi yangu. Kwa hiyo kwa sababu ya kesho yangu na mimi inanifanya na mimi nifanye zaidi ya kinachotarajiwa. Na kwa nukta hiyo nitazungumza kidogo sana kuhusiana na uongozi wa mwanamke. Na nitaliongea hili si kwa sababu mimi ni mwanamke au si kwa sababu anayeongoza nchi ni mwanamke. Ninataka niwaambie namna ambavyo falsafa ya uongozi wa mwanamke inavyofanya kazi bila kuandikwa kokote. Mwanamke akipata madaraka kwenye nafasi, kuna majukumu mawili. Ile nafasi aliyoipata bila shaka itakuwa ina wajibu. Yaani kwamba tumekupa uwenyekiti wa kijiji. Kuna kazi za mwenyekiti wa kijiji. Ndio wajibu wa huyo atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kijiji.
Lakini katika zile ulizo ambazo zimeshaandikwa kwamba hizi ndio majukumu yako, anapopata uongozi mwanamke, wajibu wake hata asipoambiwa ni kwamba ni lazima afanye zaidi ya wajibu wake, kwa sababu mimi nina wajibu wa kuhakikisha mabinti zetu, mabinti zenu ambao wako Unyahati, Isuna, Ikungi Sekondari, wote wanaaminiwa tena siku moja na wao wakitaka hizo nafasi. Kwa hiyo ni wajibu wangu kufanya zaidi ya wajibu, kwa sababu sifanyi mimi peke yangu, na wafanyia na watengenezea njia na wengine wanaokuja nyuma yangu. Kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata mimi ninamuunga mkono, kwa sababu anajitahidi mno, kwa sababu kwa mara ya kwanza hakuwahi kutokea rais mwanamke. Amefanya zaidi ya wajibu wake na anaendelea kufanya zaidi ya wajibu wake. Na hili naomba tu, unajua kuna wakati mwingine moyoni mwako tu, yani moyo tu usikie tu kwamba moyo unakuelekeza hivyo, kwa sababu kwa kweli watu wanajitahidi. Ndio maana mimi waga kabla sijalaumu ninajitahidi sana kupigia makofi wanaopambana kufa na kupona usiku na mchana, kwa sababu kweli kuna watu wanapambana. Kwa hiyo badala ya kulaumu unaweza ukawapigia makofi kwanza, afu ndo ukashauri kwamba bwana, kwenye hiki mngefanya hiki, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Hiyo ndio principle, ndio falsafa ya uongozi wa mwanamke. Kwa hiyo mimi niko tayari niweke mambo yangu yote kwenye stop, nishughulike na hili jimbo tu. Yaani hivi kweli tumeshindwa, yani kuna vitu kabisa tumeshindwa kuvifanya. Kitu ambacho mimi sioni kama inawezekana. Yaani sioni kama inashindikana kuvifanya. Na sioni kama inawezekana kushindwa kuvifanya. Kwa hiyo kwa umri wangu nitakimbia, nitakimbizana usiku na mchana, asubuhi na jioni. Nikikwama huko siendi kwa waganga. Niwaambie kabisa, nikikwama siendi kwa waganga, nakuja kwa viongozi wa dini. Nitawaita tena hapa, niombeeni. Naona kuna giza silielewi, niombeeni. Mtaniombea, nitakimbia. Mimi nitajituma kwa nafasi yangu, lakini nyie msichoke kutuombea sisi ambao tuko kwenye nafasi za kufanya maamuzi, kwa sababu ya ubinadamu na wakati mwingine kujisahau, na kuna kakiburi. Inawezekana mimi hapa naongea kwa upole kwa sababu kuna nafasi naitafuta, lakini kuna kakiburi cha mamlaka. Mtuombee sisi viongozi tuondokane na kiburi cha mamlaka, tusikilize waliotutuma na tukumbuke tulioahidi. Basi naomba nisitumie muda mwingi zaidi. Ninawashukuru sana kwa nafasi hii. Ninaomba mtuombee, mtuombee sana. Na kwa sababu najua ratiba inayofuata ni kwa ajili ya kufanya dua maalum, basi ninawashukuru sana, karibuni sana hapa nyumbani, na ninaomba mnisaidie. Kwa kweli mnisaidie, mnisaidie, mnishike mkono, mnipitishe, mnielekeze, kwa sababu najua nyinyi mmeona mengi, lakini mpo na watu, mnielekeze, mniambie tunafanyaje. Mimi nataka kuwasaidia na nyinyi naomba mnisaidie, kwa sababu mimi nasikia, nasikiliza, mkinielekeza naelewa, mkinituma na kwenda. Nitajitahidi sana nisiwe na kiburi, na ninaamini mkinishika mkono tunaweza kufanya vizuri, ila mkiniacha kwa kweli nitashindwa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.